Kwa hivyo Kanali Cecil Muredi akakaa na makamanda wengine kujaribu kuweka mkakati mpya ni kitu gani hasa kifanyike. Kumbuka mpaka sasa kanali alikuwa tayari anatimiza siku 5 tangu ndege yao ipigwe bomu. Na yeye kushuka na parashuti kujificha msituni. Lieutenant Crack yeye alikuwa anatimiza siku ya 4. Unaweza kujiuliza ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wanaweza kuishi kwa siku zote hizi bila chakula. Jambo zuri ni kwamba watu hawa wawili wote walikuwa wamepitia jungle survival training. Na walikuwa wamewiva kwenye mafunzo hayo ya kuweza kuishi kwenye hatari ya mwituni. Nilieleza tangu pale mwanzoni kwamba kanali siku ile ya kwanza alivyoruka toka kwenye ndege yao baada kupigwa na kombora alitua kwa parashuti kwenye eneo la mashamba ya mpunga. Uzuri Vietnam ilikuwa ni nchi maskini ya ulimwengu wa tatu ambayo sehemu kubwa ya wananchi wake wanafanya shughuli za kilimo. Maana yake ni kwamba maeneo haya ya karibu toka hapo msituni yalikujificha kulikuwa na mashamba ya mazao mbalimbali. Utakumbuka, nilisema kwamba kanali alikuwa amechimba shimo hapo msituni, ambapo ikifika usiku alikuwa anaingia ndani ya hili shimo kwa ajili ya kulala na jua anajifunika majani. Alichokuwa anafanya ikifika usiku sana, kanali na mwenzake Lieutenant Crack pia anatoka kwenye shimo lake na kwenda kwenye eneo la jirani lililo na mashamba. Kwenye mashamba huko ndiko anatazama chochote kile anachoweza kula ili asife au kudhoofika kwa njaa. Mara nyingi kanali alikuwa akiingia huko kwenye mashamba na kukata mananasi na mahindi mabichi, na hivyo ndivyo vilikuwa vyakula pekee ambavyo vinamwezesha kuishi. Na kuna siku huu utaratibu wa kwenda kutafuta chakula kwenye mashamba ulikaribia kumgharimu. Utakumbuka hapo awali nilieleza kwamba kuna siku ambayo operesheni za uokozi hazikufanyika kutokana na hali mbaya ya hewa. Sasa siku hiyo tofauti na siku zote ambapo kanali alikuwa anatafuta chakula muda wa usiku. Siku hiyo kanali akatoka mchana kwenye msitu ambao anajificha na kwenda kwenye eneo la mashamba ili kutafuta chakula. Kwa bahati mbaya sana eneo la mashamba ambalo alikuwa amekwenda mchana huo ilikuwa linapakana na kijiji ambacho asilimia kubwa ya watu walikuwa wamekimbia kuepuka hayo mapigano ya kijeshi. Lakini bado kulikuwa na familia kadhaa hazikuondoka. Sasa kanali akiwa kwenye eneo hilo la mashamba anatafuta chakula. Akatokea kijana mdogo wa makamo akiwa na mbwa na wakamuona kanali. Kijana huyu na mbwa wake wakakimbia mpaka kwenye kambi ya karibu ya vikosi vya Vietnam Kaskazini. Na kuwaeleza kuhusu mwanajeshi wa kizungu ambaye wamemuona kwenye eneo lao la mashamba. Kanali alikuwa amemfuatilia kijana kumuona mpaka alipoingia kwenye kambi ya Vietnam kwenda kutoa taarifa. Kijana huyu aliwaonyesha wanajeshi wa Vietnam uelekeo wa mahali ambako alikuwa amemuona mwanajeshi huyu wa kizungu. Wakatoka wanajeshi kama 15 hivi na kuanza kumsaka huyo mtu waliambiwa na kijana. Hisia kubwa ambayo walikuwa nayo ni kwamba mtu huyo ndiye asset ambayo jeshi la Marekani walikuwa wanafanya juhudi kubwa za kumuokoa. Wakaanza kufuatilia namna ambavyo walikuwa wameelekezwa na yule kijana mpaka wakafika kwenye msitu ambao kanali alikuwa amejificha. Ubaya ni kwamba kwenye huu msitu ndio palikuwa mahali pekee ambapo kanali alikuwa anaweza kujificha kwa usalama. Pande zote alikuwa amezungukwa na vikosi vya Vietnam Kaskazini. Chukulia mfano kama upo na gari safarini kwenda Iringa. Baada ya kupita kijiji cha Doma pale Morogoro na kuingia eneo la mbuga ya Mikumi. Ukifika katikati ya mbuga gari imeharibika. Kwa namna fulani tuseme kwa mfano maisha yako yanakuwa yapo hatarini. Kama ukiendelea kukaa hapo barabarani kwenye gari. Kwa hivyo unatafuta pori fulani ndani ya mbuga kujificha. Hapo kwenye pori ndiko mahali pekee ambako unakuwa upo salama lakini bado uko ndani ya mbuga. Yaani himaya ya vikosi vya Vietnam Kaskazini. Kwamba usalama wako pekee ni kwamba hakuna anayejua kwamba uko kwenye pori hilo. Lakini huwezi kuthubutu kwenda popote sababu kila upande umezungukwa na mbuga na kuna wanyama wakali.
Yani hali kama ya namna hiyo ndiyo ambayo ilikuwa inamkabili Kanali na Lieutenant Clark. Sasa wale wanajeshi wa Vietnam walipofika kwenye msitu na kuanza kumsaka, Kanali akajificha kwenye lile shimo lake na kuweka majani kwa juu. Wanajeshi wa Vietnam walimsaka kwa udi na uvumba na kuna muda walipita karibu kabisa na shimo lake, umbali wa kama mita 6 tu hivi toka pale kwenye shimo. Mara ya pili kanali akaona kundi lingine la wanajeshi wa Vietnam kaskazini, ambao walikuwa wanakuja uelekeo wake. Kwa njia ambayo walikuwa wanaifuata, kanali alihisi lazima kundi hili la pili la wanajeshi watafika mahali alipo na watalingamua hili shimo lake analojificha. Kwa hivyo haraka kwa kutumia simu yake ya upepo, kanali akatoa taarifa kwa vikosi vya Marekani kuhusu hatari ya kugundulika inayomkabili. Jeshi la Marekani kwa haraka wakarusha ndege mbili za kivitangani, ambapo ndege moja ilidondosha rockets ambazo zikilipuka zinamwaga hewani white phosphorus, ili kutengeneza smoke screen kama wingu zito jeupe kumfanya mtu asiweze kuona hata hatua mbili mbele. Ndege ya pili ikapiga makombora mfululizo kwenye huo msitu, wakikwepa kwa kusudi kutupiga mabomu mahali ambapo kanali alikuwa amejificha. Mashambulizi haya yakafanya vikosi vya Vietnam kaskazini wasiendelee kufanya msako kwenye huu msitu. Kwa hiyo kanali akawa ameponea chupuchupu namna hiyo. Lakini kikubwa zaidi nilitaka kujibu kama ulijiuliza ni kwa namna gani kanali na Lieutenant Clark walikuwa wanaweza kushibisha matumbo yao wakiwa huko mwituni. Sasa nikasema kwamba kamanda mkuu wa vikosi vyote vya Marekani vilivyopo nchini Vietnam, Jenerali Creighton Abrams, alitoa amri kwamba operesheni zote za anga za majaribio ya uokozi wa Kanali Jini na Lieutenant Clark zisitishwe na badala yake zitafutwe mbinu mbadala. Jukumu hilo akawapa makamanda wawili makini kwenye ile vita ya Vietnam, Kanali Ali Gray toka vikosi vya Marines na Lieutenant Kanali Andy Anderson ambaye alikuwa ni kamanda wa kituo cha kijeshi cha uokozi wa pamoja. Makamanda hawa wawili baada ya kufanya tafakuri ya kijeshi kwa kina kwa karibia siku nzima na kupitia mapendekezo ya kimkakati kadhaa, hatimaye wakafikia uamuzi wa pamoja kwamba namna pekee ambayo wanaweza kufanikisha operesheni hii bila kupoteza maafisa wengine ni kufanya operation ya kikomando ya ardhini, kwamba watekeleze operation ya siri ya weledi wa hali ya juu kwa kutumia makomando kuingia kwenye ngome ya eneo linaloshikiliwa na vikosi vya Vietnam kaskazini na kumloketi Kanali Jini na Lieutenant Clark waliopo na kisha kuondoka nao kinyemela. Hii ilikuwa ni wazo zuri sana, lakini ubaya ni kwamba kwa uhalisia lilikuwa litekelezeki. Nimetoa mfano wa mbugani hapo awali, kwamba Kanali na Lieutenant Clark walikuwa ni kana kwamba wako katikati ya mbuga. Sasa ni namna gani unaweza kupenya mbugani usionekane na wanyama wote wale? Na ukifika katikati ya mbuga na kuwasili kwa yule uliyokwenda kumuokoa, mnatokaje hapo mbugani? Operation ya ardhini ilikuwa ndiyo wazo bora mbadala, lakini utekelezaji wake ulikuwa hauwezekani. Lakini wako binadamu ambao kufanya yasiyowezekana ndiyo ubobevu wao. Wako watu ambao wamefundwa, wamepikwa na wakaiva kwa ajili ya kutekeleza operation zisizowezekana. Katika jeshi la Marekani binadamu hawa ni makomando wa Navy SEALs. Ubobevu wao mahususi kabisa ni kutekeleza aina ya operation za hatari ya kiwango cha juu ambazo kwa akili ya kawaida haziwezekani. Lakini kulikuwa na changamoto nyingine. Kwa muda huo ndani ya Vietnam kulikuwa na makomando watatu pekee wa Navy SEALs. Makomando wengine wote wa Navy SEALs walikuwa wako nchini Thailand kwa ajili ya swala maalum tutalitazama hapo baadaye. Lakini ndani ya Vietnam ni makomando watatu pekee walikuwemo. Na kati ya hao watatu wawili walikuwa wanahusika kwenye kuwapa mafunzo maalum Special Force ya Vietnam Kusini. Na komando mmoja tu ndiye alikuwa ametoka kwenye operation nyingine sehemu inaitwa Mekong Delta. Na kwa muda huo alikuwa amepumzika na subiri maagizo toka kwa wakubwa wake. Komando huyu wa Navy SEALs jina lake anaitwa Lieutenant Thomas Norris.
Ndiyo kusema kwamba huyo Lieutenant Thomas Norris ndiye alikuwa komando pekee wa Navy SEALs ambaye walikuwa wanaweza kumtumia kwenye operation hii. Makamanda wakaagiza chopa imlete Lieutenant Norris. Na alipofikishwa eneo la tukio, Lieutenant Norris akapewa muhtasari wa swala lote na ugumu wake na namna ambavyo zimefanyika operation kadhaa na hazijafanikiwa. Baada ya huo muhtasari, Lieutenant Norris akaulizwa kama anaweza kufanya covert command operation ili kuwaokoa Kanali Jini na Lieutenant Clark. Na baada ya kutafakari kidogo, Lieutenant Norris akawajibu kwamba anaweza. Anaweza kuingia kwenye himaya ya vikosi vya Vietnam Kaskazini na kuwaokoa Kanali Jini na Lieutenant Clark. Sasa kuanzia hapo ndiyo simulizi yetu inaanza. Sasa Lieutenant Norris, komando wa Navy SEALs, akaanza kuweka mkakati wake wa namna ya kutekeleza operation hii. Kwanza kabisa akachukua makomando watano toka komando unit ya Frogman ya jeshi la Vietnam Kusini. Alikuwa anataka maafisa hawa watano wamsaidie katika vitu kadhaa mahususi, akiwa anaelekea kuwaokoa Kanali Jini na Lieutenant Clark. Pia jeshi akachukua platuni ya wanajeshi 20 wa Vietnam Kusini wenye vifaru vitatu kwa ajili ya kuweka FOB, yani Forward Operating Base. Pia jeshi akachukua platuni ya wanajeshi 20 wa Vietnam Kusini wenye vifaru vitatu kwa ajili ya kuweka FOB, yani Forward Operating Base. Nimewahi kueleza mara kadhaa kwenye makala nyingine kuhusu FOB ni kitu gani. Kwenye uwanja wa vita lazima uwe na MOB, yani Main Operating Base, na FOB. MOB ni kambi ya kudumu ya kimkakati kwa ajili ya kuwezesha ufanyikaji wa operation, yani vita. Mara nyingi ni lazima iwe na uwanja wa ndege na ikiwezekana access ya bahari. Hii inakuwa ni sehemu salama zaidi ambapo inatumika kama kambi kuu ya vikosi vyote. Lakini lazima pia kuwe na strategic location ambazo vikosi vilivyo mstari wa mbele wanaweza kuweka kambi za muda ambazo wanazitumia kama secure location kwa ajili ya kupanga mashambulizi, na sehemu ambayo inaweza kutoa msaada wa haraka kwa vikosi vinavyopigana mstari wa mbele, na pia wanaweza kuretreat kama ikihitajika kufanya hivyo. Sehemu hii sio lazima iwe na majengo, bali kama nilivyosema ni strategic location. Sehemu salama ambayo inatumika kwa lugha nyepesi twaweza kusema kuimprove reaction time kwa vikosi vilivyo mstari wa mbele kwenye vita. Yani kwa mfano tuingie kwenye vita na Rwanda. Licha ya kwamba vikosi vyote vinavyopigana vitatoka kwenye kambi mama tofauti tofauti nchi nzima. Lakini lazima tuwe na mobu, mfano twaweza kuiweka eneo kama Chato hivi. Kuna uwanja mkubwa wa ndege ambao umekaa kimkakati kama unataka kupiga Rwanda, Burundi au Uganda. Lakini pia kuna access ya majini, yani ziwa Victoria. Lakini pia lazima tuwe na fobu ambayo twaweza kuiweka mahali kama vile Rusumo. Kwa hivyo hiyo platuni na wanajeshi 20 na vifaru vitatu ambavyo Lieutenant Thomas Norris alipewa haikuwa kwa ajili ya kuingia naye kwenye zoezi la uokozi, bali kwa ajili ya kuweka FOB, yani Forward Operating Base. Sasa mkakati ambao Lieutenant Norris alikuwa nao ulikuwa ni kwamba aweze kupenya ndani ya himaya ya adui, halafu kisha waongoze Kanali Jin na Lieutenant Clark mpaka kwenye mto wa Myangyang, na kisha watumie mto huo kama njia yao ya kuondoka eneo hilo bila kuonekana na vikosi vya Vietnam Kaskazini. Hapa ni muhimu kukumbuka ule mfano wa position ambazo niliotoa. Kwenye mfano wangu nilisema kwamba Kanali Jin alikuwa amejificha kwenye msitu mahali kama Manzese hivi. Alafu eneo hili la Ubungo Mataa ndio kuna huo mto wa Miaongyang umepita hapo. Alafu upande wa pili wa mto eneo kama vile Ubungo Maji ndipo ambapo Lieutenant Clark alikuwa amejificha hapo. Na eneo lote hili lilikuwa limetapakaa vikosi vya jeshi la Vietnam Kaskazini. Mahali ambako waliweka hiyo fob yenye vifaru vitatu ni eneo mahususi la kimkakati nyuma kidogo ya daraja maarufu linaitwa Cam Lo Bridge. Kwa kuzingatia mfano wetu tuseme eneo kama vile pale makutano ya barabara ya Mwenge. Halafu kutokea hapo ndiyo walipanga wataanza kutekeleza operation yao kuingia kwenye himaya ya adui.
Namna ambavyo Luteni Norris na wenzake walitaka kuingia kwenye himaya ya adui, walipanga kwamba watumie mto wa Myaunggang kuogelea mpaka kuifikia himaya ya adui. Halafu kisha watoke majini na waingie nchi kavu kwenda kwenye position walizopo Kanali Jini na Luteni Clark. Jambo zuri ni kama ambavyo nilisema kuwa wale makomando watano wa jeshi la Vietnam Kusini ambao Luteni Norris aliwachukua waweze kumsaidia walikuwa ni komando aina Frogman. Na nimeeleza mara nyingi kwamba Frogman ni komando ambao wamebobea kwenye operation za majini. Halafu yeye mwenyewe Luteni Norris akiwa kama komando wa Navy Seals, maana yake ni kwamba ni mbobevu wa operation za majini, nchi kavu na angani. Hiyo ndiyo maana ya hilo neno SEAL, yani sea, air and land. Kwa hiyo njia hii ambayo walikuwa wanataka kuitumia kwa kuingia kwenye himaya ya vikosi vya Vietnam Kaskazini kwa kuogelea kwenye mto, ilikuwa ndiyo chaguo bora zaidi. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.